Jina, haleluya, ya Mungu. Bwana apewe sifa. Wewe ulikuwa unajua jina moja tu, Mungu, unaishia hapo hapo. Mungu unaishia hapo, si ndio? Kuna majina mengine ulikuwa unayajua? Unajua jina moja tu, Mungu, si ndio? Na mengine unataja taja tu, lakini huna uhakika nayo, si ndio? Unaongea ongea tu, unataja taja, hauna uhakika nayo. Hata ukiingia kwenye maombi, Jehova Shama, Jehova Jire, Jehova Nisi, sijui Jehova Elshadai, sijui nini na nini, yaani maneno mengi. Haleluya. Ila huna uhakika. Ni mbaya kufanya kitu usichokijua. Haleluya. Ni mbaya kutumia majina ya Mungu katika labda maombi unapoomba, lakini pasipo kuelewa yana maana gani. Haujui maana zake. Haleluya. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni hatari kutaja majina ya Mungu pasipo kujua maana zake. Haleluya. Mungu alijulikana kwa nyakati tofauti tofauti, nyakati tofauti tofauti. Wakati ambako alikuwa anamtoa Ibrahimu, wakati anamtoa Ibrahimu katika Uri ya Wakalidayo, Mungu alijulikana kama Mungu Mwenyezi, kama Mungu mwenye enzi, yani Mwenyezi Mungu alijulikana hivyo. Haleluya. Lakini wakati anaendelea kwa kila majira na nyakati, kwa jinsi anavyotenda kazi zake, alikuja akakutana na Musa, na Musa akamuuliza, je, nikienda kuwaambia wana wa Israeli wewe ni nani? Akasema, waambie kwamba mimi ni niko ambaye niko. Pe Yesu makofi mazuri. Sasa kwa Ibrahimu alimwambia mimi ni Mungu mwenyezi. Mimi ni Mungu mwenyezi. Lakini anaenda kuulizwa na Musa, hakutumia hilo jina tena. Alisema mimi ni niko ambaye niko. Haleluya. Bwana apewe sifa. Alitumia jina lingine akasema mimi niko ambaye niko. Ila mwanzoni alijulikana kama Mungu mwenye, kama Mwenyezi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mungu hana jina moja. Mungu ana majina mengi kwa jinsi alivyokuwa anajifunua. Alivyokuwa akijifunua. Kujifunua maana yake ni nini? Wakati ambako tupo yamkini hatuna majibu na mambo fulani. Umenielewa vizuri? Mungu anajitokeza. Na anapojitokeza anakuja kutenda ile kazi katika kutuokoa ama kwa namna yote ama kwa kutuponya, lakini anakuja na jina. Haleluya. Anakuja na nini? Na jina. Haleluya. Yesu naye anaitwa Yesu Kristo. Si ndio? Anaitwa Yesu Kristo. Lakini kuna wakati fulani alisema mimi ni Alfa na Omega, mimi ni mwanzo na mwisho. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alijifunua kwa watu kwa majira tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza kukuta unasema Jehova Shalom, Jehova nini, lakini kitu kikubwa sana watu hawajui maana zake. Na hata wanapoingia kwenye maombi hawajui namna ya kuyatumia hayo majina ili yalete majibu kwenye maisha yao. Bwana apewe sifa. Tunaelewana? Tunaelewana wana wa Mungu? Kwa hiyo Mungu huwa anajifunua kwa nyakati tofauti tofauti, na wakati anajifunua anakuja na majina. Haleluya.
Anakuja na jina kufuatana na majira hayo na nyakati na kwa jinsi anavyotaka kumwokoa mtu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nataka tuyaangalie maandiko machache tu. Machache, Mungu amenipa neema hiyo nikupe maandiko machache. Tuanze na Jehova Shalom. Andika Jehova Shalom. Jehova Shalom. Jehova, Jehova, Jehova Shalom. Bwana apewe sifa. Hebu nisomee katika kitabu cha Waamuzi 6:24.
Naye malaika wa Mungu akamwambia,
Malaika wa Mungu akamwambia,
itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi, ukafanye hivyo.
ehe, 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 ehe,
Ndipo malaika wa Bwana akanyoosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate.
ehe, ehe, ehe,
Moto ukatoka mwambani, ukaiteketeza ile nyama na mikate.
ehe, ehe,
Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake.
ehe.
Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana.
Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana.
Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu,
Gideoni akasema, ole wangu e Bwana Mungu,
kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso.
kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso.
Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe,
Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe,
usiogope, hutakufa.
usiogope utakufa. Ishia hapo hapo, usiogope hautakufa. Sijui kama naongea na watu mahali hapa. Usiogope hautakufa. Haleluya. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini nasema Jehova Shalom? Gideoni aliogopa, akaona ya kwamba sasa nitakufa, nimemuona Mungu. Alipoona yale matendo makuu ya Mungu, alipoona moto umelipuka ukateketeza ile sadaka, alafu akajawa na hofu. Ndipo alipojawa na hofu akaanza kujisemesha, ole wangu, nimemuona Mungu waziwazi, hili jambo sijui litanitokea kitu gani. Mungu akamtokea akamwambiaje? Anasema usiogope, hutakufa. Mwambie mwenzako usiogope, hutakufa. Sema Mungu wetu ni Mungu wa kukuokoa, ni Mungu wa amani. Ndipo akajenga madhabahu akaita Jehova Shalom, Mungu wa amani. Haleluya. Unapokuwa una changamoto kwenye familia, kwenye ndoa, kwa ndugu zako hakuna furaha, hakuna amani, hakuna kicheko. Haleluya. Hakuna kicheko. Tumia silaha hii ya Jehova Shalom, kwamba Mungu achilia amani ndani ya familia, achilia furaha ndani ya nyumba, achilia amani ndani ya ndoa. Haleluya. Tumia silaha hii Jehova Shalom. Haleluya. Manake ni Mungu wa nini? Mungu wa amani. Wakati unakaa kwenye familia kuna shida kati ya ndugu na ndugu, hawaelewani, jamaa na ndugu hawaelewani, jirani mmesumbuana kwenye mipaka, hamuelewani, umepanga kwenye nyumba, baba mwenye nyumba ana makwazo ya ajabu, hamuelewani, sijui ndugu yako, sijui ndoa, hamuelewani. Hapo hata usihangaike kubomoa, usihangaike vunja na haribu. No, simama, mwambie Baba, nahitaji amani kwenye hii nyumba, nahitaji amani kwenye hii ndoa, nahitaji amani kwa watoto wangu, nahitaji amani kwenye familia, nahitaji amani kazini. Sijui kama naongea na watu mahali hapa. Unafanya kazi mahali kokote, bosi ana makwazo, bosi anakutongoza, na wewe hutaki kuingia kwenye mkumbo huo. Unajua watu wengine wakitongozwa na bosi wanafurahi.
Anasema bosi anafurahi badala ya kuona kwamba anaingia kwenye changamoto kubwa, kazi yake kwanza itakufa. Siku bosi akimdampo anamfukuza na kazi. Kwa sababu akili hakuna, anasema nimetongozwa na bosi. Anafurahi kutongozwa na bosi badala ya kusema no, nimekuja kufanya kazi. Kama kazi hamna, sawa. Sasa kinachotakiwa unapoenda ofisini, kwenye ofisi kama hizo, mahali ambako mabosi ni tongoza tongoza, tongoza tongo, omba amani. Mwambie Mungu, naomba amani kwenye hii ofisi. Sitaki kukwazika, sitaki kuumizwa. Tumia Jehova Shalom, Mungu wa amani. Mungu wa amani, nendo kasimame na kunipa amani na kunitetea. Usimame kama ulivyomtetea Gideoni, kama ulivyomtetea Gideoni walivyokuwa wakisumbuliwa na Wamidiani, walivyokuwa wakipepeta ngano kwenye mashimo, wakiteseka, wakiumia, wakiumia, wakikosa msaada, ulipojitokeza ukawapa amani. Haleluya! Manake kina Gideoni walikuwa hawana amani kwa sababu ya Wamidiani waliowatesa, lakini alipojitokeza Mungu, Gideoni akasema Mungu wa amani amejitokeza, Jehova Shalom amejitokeza, sasa tutakuwa amani. Kwa hiyo unapokutana na changamoto kama hizo, omba amani. Kuna vitu vya kubomoa, kuna vitu vya kuomba amani mbele za Bwana. Pigie Yesu makofi. Tunaelewana vizuri? Kuna vitu vya kuomba amani na kuna vitu vya kubomoa. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea na watu mahali hapa kanisani. Naongea na watu mahali hapa kanisani. Kwa hiyo unapokutana na changamoto kama hizo kwenye familia, kuna vurugu kazini, umeajiriwa siku ya kwanza tu, umefika siku ya kwanza, umetangaziwa mshahara wako vizuri, umetulia, unataka kufanya kazi, anajitokeza mbaba mwenye maisha yake, ana mitoto, ameoa, alafu anataka kukudisturb na kufundisha. Silaha yako ni kusema nimeingia hapa, nimekanyaga hapa, ninachoomba Kristo, achilia amani ndani ya eneo hili. Iwe ni familia, iwe ni ndoa, achilia nini? Amani. Tunaelewana vizuri? Naongea na watu mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina lingine Alfa na Omega. Alfa na Omega. Jina lingine ni nini? Ongeza sauti. Ongeza sauti. Alfa na Omega. Kitabu cha Ufunuo 22:13.
Alfa na Omega,
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
La Alfa na Omega maana yake nini? Mimi ni mwanzo na mwisho, hakuna mwingine tena. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa unataka kupambana na vita, unataka kupigana vita yako, sema wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Najua ya kwamba kwa mkono wako nitawaangusha, kwa mkono wako nitawateketeza. Wewe ni Alfa na Omega, hakuna mwingine. Haleluya. Unataja jina la Mungu wako kwa ukubwa, ukiamini ya kwamba kwa nguvu za huyo ambaye ni Alfa na Omega utashinda zaidi ya kushinda. Mpe Yesu makofi mazuri.
Ongeza makofi mazuri tena. Haleluya. Namba 3, Yehova Nisi. Si mnapenda kusema Yehova Nisi? Haya, tupe maana zake sasa. Yehova Nisi. Haleluya. Soma katika kitabu cha Kutoka 17.
Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu,
Andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho,
iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua
kisha hubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa
ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa,
nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa,
usiwe tena chini ya mbingu.
isiwe tena chini ya mbingu.
Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi,
Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake, akaita jina lake Yehova Nisi.
akasema, Bwana ameapa,
Akasema, Bwana hapa,
Bwana atakuwa na vita na Waamaleki kizazi baada ya kizazi.
Bwana atakuwa na vita wa Amaleki kizazi baada ya kizazi. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa ni Musa. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, haleluya, hawa Waamaleki walikuja wakawaataki wana wa Israeli, wakawapiga pasipo makosa yeyo, wakawafanyia fujo pasipo makosa yeyote, wakapigana vita. Bwana apewe sifa. Wakapigana vita, na madhabahu ilipojengwa pakaitwa Jehova Nisi. Jehova Nisi manake, haleluya, bendera ya vita. Mungu manake Mungu atajilipiza kisasi. Mungu atajilipiza nini? Kisasi. Kwa nini Waamaleki? Mungu anasema atafuta ukumbusho wao. Na ukisoma vizuri katika kitabu cha Samueli, aliyotumwa kwenda kuangamiza Waamaleki ni Sauli. Mfalme Sauli aliambiwa sasa majira yamefika, kwa kile Mungu alichoapa, majira yamefika. Nenda wewe Samueli, nenda wewe Sauli, hakikisha unakwenda kufuta kizazi chote cha Waamaleki ambaye Mungu alishawahi kuapa, kwamba alishawahi kuapa, hakufanya saa ile ile, aliapa mpaka vizazi na vizazi na vizazi na vizazi na vizazi vikapita. Ndipo mfalme Sauli alijichanganya. Mungu ameapa, unachukulia poa. Kwa nini Waamaleki wafutwe? Kwa nini Mungu ameapa? Kwa nini Mungu amesema nitakifuta hichi kizazi? Kwa sababu ya wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, Waamaleki waliwazuia njiani, wakapigana nao. Na wana wa Israeli hawalikuwa hawana haja ya kupigana na Waamaleki wala kuchukua nchi yao. Sasa Mungu akakasirika, akasema, Bwana ameapa, mwambie Joshua kwamba aandike habari hii. Kwa hiyo hiyo habari, wakati Sauli anaenda kuambiwa ya kwamba akawamalize Waamaleki, hiyo habari ilikuwa kwenye makablasha, ilikuwa imekwisha kuandikwa. Vizazi vinapita, kuna habari imeandikwa. Vizazi vinapita, kuna habari zimeandikwa. Nataka nikwambie wote, kwa uonevu wowote ambaye ulionewa pasipo kosa lolote, nataka nikwambie Bwana huwa anaapa, anasema atajilipiza kisasi kwa wabaya wako. Mtu yoyote aliyoonewa, mtu yoyote aliyodhulumiwa shamba, mtu yoyote aliyodhulumiwa mshahara, mtu yoyote aliyotendewa mabaya, kwa Mungu wa mbinguni, Mungu huwa anaandika, anaweka baadaye Kwenye kizazi chako Bwana atalipiza kisasi. Ndio maana hautaki kumtendea mtu mabaya. Baada yako, mbele yake kisasi kinapita. Nataka nikwambie, ndio maana tunataka kuwafundisha watu waombe toba kwa ajili ya wazazi wao. Ni hatari, kwa sababu hakuna jambo lolote uliotendewa, uliolitenda, uliomwonea mtu yoyote ambalo huwa linapita, halipitagi mpaka lijibiwe, mpaka lijibu. Hakuna. Otherwise labda liwe limefanyiwa toba, liwe limefanyiwa nini? Toba. Kama hakuna toba, majibu yapo. Ndio maana anasema anawapatiliza wana wa uasi kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Kwa nini anawapatiliza wana wa uasi? Dhuluma iliyopita kila kona, uonevu uliopita kila kona. Baada yako Mungu anakuja anajibu kwa kizazi chako. Vitoto vinapitia magumu, vilikuwa vinaishi kwenye gorofa, gorofa ya uzalimu, gorofa ya wizi. Vitoto vyako vinapitia magumu. Ulizulumu kiwanja, kiwanja cha mama yao, cha shangazi yao. Vitoto vyako vinapitia kwenye tabu, kwenye maumivu. Haleluya! Wewe hujui, hakuna kitu chochote unachofanya kibaya, hasa kwenye maeneo ya dhuluma na kuhuzunisha mioyo ya watu wengine, eti kwamba kipite bila majibu. Lazima kilete majibu. Sio kama naongea na watu mahali hapa. Lazima kilete majibu. Hawa Waamaleki waliwaonea wana wa Israeli njiani, wakawazuia, hakuna kupita, vikapigwa. Haleluya! Kweli Israeli wakashinda, na walipoishinda ile vita ikaandikwa kwenye makabrasha, ikaandikwa mwaka fulani, tarehe fulani, siku fulani, tulipigana na Waamaleki, tuliwashinda. Lakini Mungu, wakati Musa anamjengea Mungu madhabahu, pakaitwa Jehova Nisi, kwamba Mungu atajilipiza kisasi. Sauli, vizazi vinapita, Sauli anakuja kuinuliwa kuwa mfalme wa kwanza katika taifa la Israeli. Anaambiwa na Samueli, Bwana ameniambia nenda ukawaue Waamaleki wote, usibakishe hata mmoja. Lakini hakufanya hivyo, hakufanya hivyo. Kwa hiyo pointi yangu ya msingi, Bwana atajilipiza kisasi. Bwana, haleluya, ni bendera ya ushindi. Mahali popote ambako watu wameshinda vita, wanaweka bendera, wanaweka bendera. Mahali popote watu wanapouchukua mji wameshinda, wanaweka bendera yao. Haleluya! Sio kama unanielewa? Hata kwenye vita za kawaida, watu wakiuchukua mji wanaenda wanaweka bendera yao. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi na unajua kabisa kuna mambo kadha wa kadha yako sawa sawa, ulizulumiwa shamba, ulizulumiwa eneo, ulizulumiwa sijui kitu gani, umenyanyasika kwenye ukoo, baba yako alipewa mali ili wewe mkikua mje mkabidhiwe, yeye kasomesha watoto wake, nyinyi mmeachwa na matatizo, mmeachwa na shida. Simama, mwambie Mungu, wewe ni bendera ya ushindi, wewe ni bendera ya ushindi. Simama unishindie, simama unilipizie kisasi, simama unilipizie kisasi. Wamechukua mashamba yetu, wamechukua nyumba zetu, wameuza, wamechukua kila kitu, tumebaki hatuna kitu. Yesu mwana wa Daudi, simama, wewe ndio bendera ya ushindi. Nenda kanishindie vita, nenda kawaangushe wote, nenda kawaharibu.
Haleluya. Bwana apewe sifa. Mpe Yesu makofi kama unapenda. Ongeza makofi tena. Ongeza makofi tena. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yehova Yire. Yehova Yire. Yehova Yire. Yire. Yehova Yi. Haleluya. Soma. Soma katika kitabu cha Mwanzo 22:14.
Ibrahimu akapaita hapo mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Kwa wasomaji wa Biblia, ni Ibrahimu alikuwa anaenda kumtoa mwanae wa pekee. Ibrahimu alikuwa anaenda kumtoa mwanae wa pekee Isaka. Unanielewa vizuri? Alipofika pale katika kutaka kumchinja mtoto wake, na mira alipoidhamiria kweli kweli anataka kumtoa mtoto wake sadaka, Biblia inasema ya kwamba akatokea kondoo akiwa amefungwa kwenye kichaka. Umenielewa vizuri? Sasa Ibrahimu alipotazama nyuma, alipoambiwa tazama nyuma, akamwona kondoo, ikabidi amchukue yule kondoo kwenda kumtoa nini? Sadaka. Haleluya! Ndio sasa akamjengea Mungu madhabahu, pakaitwa Jehova. Ongeza sauti, Jehova, Jehova Yire. Manake ni Mungu atupae. Mungu atafanyaje? Atupae wakati wa ukame, wakati wa ziki, wakati wa maumivu, wa kwenda kumchinja Isaka, Mungu anajitokeza. Mungu atupae anaonekana. Haleluya! Kwa hiyo Jehova Jire ni Mungu atupae. Sasa unapoingia kwenye maombi yako, unapitia kwenye changamoto, kuna shida, kuna ukame wa maisha, fedha na nini, mambo kadha wa kadha. Unapoingia kwenye maombi, unaweza ukatumia Jehova Jire, wewe ni Mungu utupae. Wakati Ibrahimu anapitia magumu, akizani kwa sadaka ya kumchinja mtoto wake ndio atakayeifanya, lakini ulijitokeza ukampa kondoo. Haleluya! Ukampa nini? Kondoo, akatimiza haja yake. Haleluya! Kwa hiyo Jehova Jire ni Mungu atupae. Naongea na watu mahali hapa. Ni Mungu atupae. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Pe Yesu makofi. Ongeza makofi. Kwa hiyo nimekufundisha Gideoni akasema, akamjengea Mungu madhabahu, akaandika, akasema Jehova Shalom. Jehova Shalom, Mungu wa nini? Mungu wa nini? Mungu wa amani. Nimekuambia panapokuwepo hamna amani, tumia jina la Jehova Shalom. Mungu tupe amani kwenye ndoa, tupe amani kwa watoto, tupe amani. Tumia Jehova Shalom. Haleluya. Kwa sababu amani ilipatikana. Ninaposema hivi manake Mungu atakupa vitu vingi. Haleluya. Tumemjengea Mungu madhabahu. Tumeita nini? Tumeita nini? Tumeita Jesus Power. Haleluya. Kwa hiyo tunapoomba tunaweza tukasema Mungu wetu wa Jesus Power, mahali ambako tunakutumikia, tulipokujengea madhabahu, tuonekanie. Sisi si tunakuja kuleta sadaka zetu hapa, maanake tumejiungamanisha na hii madhabahu. Tunapoleta sadaka za hapa, tunaleta kwenye hii madhabahu, tunakuja na sadaka zetu na kitu chetu, mafungu yetu ya 10 tunayaleta. Maanake nini? Hii madhabahu inatakiwa itujibu. Kwa hiyo tuna haki ya kusema madhabahu ya Jesus Power, mahali ambako tunakuita wewe, mahali ambako tunakuimbia, e Mungu tutokee, e Mungu tutetee, e Mungu Tuinue, kwa sababu tumekujengea madhabahu tukaita Jesus Power. Nazungumza na watu mahali hapa, naongea na watu mahali hapa. Kwa hiyo tumia majina haya. Unajua kuna wakati fulani watu wanaomba amani, lakini haujui utumie njia gani ya kuomba amani. Haleluya. Wakati fulani umezulumiwa, unashindwa, nani atakayenitetea? Sema Jehova Nisi. Jehova, wewe uliyemwambia Musa kwamba utafuta ukumbusho wa Amaleki na ukaweka ahadi kwamba utajilipiza kisasi. Nimeonewa na watoto wangu, nimeonewa na familia yangu, tumenyang'anywa mali yetu. Simama Jehova Nisi, nendo kapigane na hicho kizazi kiliotutesa. Haleluya. Sasa ndugu, kama uko hapa baba yako alinyang'anya watu mashamba, anza kutubu. Maanake hapa tunafundishana, lakini mengine ni wazazi wetu nao walikomaa na maba yanaweza yakatuumiza. Kwa hiyo jitahidi kumwambia Baba Yesu, naomba unisamehe na kizazi chetu, turehemu, nimeokoka, nimekuja kwako, futa yale yote uliyoyapanga kwa ajili yangu na kwa ajili ya ndugu zangu, kwa sababu wazazi wangu walifanya mabaya. Baba yako alioa na kuacha, anaoa alafu akipata mwanamke akiwa wameshapatapata mali anamdhulumu, alafu anamfukuza peke yake. Yule mwanamke anaenda kwa huzuni, anaumia moyoni. Haleluya! Ni hatari, ni hatari. Mama yako alipiga kona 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 kona. Sasa ikitokea kama kuna mambo yalifanyika na wazazi wetu, mama, baba, babu, ni hatari. Ila cha babu hakitupati, ni cha mama yako iliyotoka kwenye tumbo lako na kwenye mama, lakini cha babu kitawapata mama zako na wazazi wako na baba zako. Ni hatari. Kwa hiyo unapokuwa unaishi, chunguza, tubu. Tubu kwa ajili ya wazazi wako. Haleluya. Yehova Jire, Mungu atupae. Unataka akupe nini? Tumia maombi haya kwamba wewe ni Mungu utupae, wewe ni Jehova Jire. Tena tumia kwa maandiko, kwa maandiko yenyewe tuliyoyaandika haya, tumia maombi kupitia hayo maandiko. Haleluya. Unataka kuolewa, umechoka kukaa peke yako, unataka uwe na nyumba yako, uwe na familia, unataka kuoa, mwambie wewe ni Mungu utupae. Wewe ni Mungu utupae, nitendee wema wako, nifungulie mlango wako, kama ulivyomtendea Ibrahimu wakati wa ziki. Unajua kwenda kumchinja mtoto wako sio rahisi, eh? Usifikirie alikuwa anachekelea tu, mpaka aliposhika kisu, moyo unauma. Mtoto wako wa kwanza umezaa. Nyinyi mna hivi, kama Mungu angekuwa anatujaribu sasa hivi, atujaribu sasa hivi, haya chinja mtoto. Mimi nakwambia hivi, huyo Mungu mnafarakana. Mtu mmoja alifiwa mke wake, akasema eti Mungu hayupo. Kafiwa mke, kelele zote mtaani, wewe Mungu ungekuwepo usingeua mke wangu, wewe hamna Mungu, hakuna una Mungu, hamna Mungu, nimekataa, sitakuabudu tena. Hovyo. Kafiwa mke, kashatoka kwenye laini kana Mungu hayu. Sasa leo uambiwe hivi, beba kitoto chako nenda kwenye mlima ule kanichinjie. Wewe unafikiri kuwa anacheka cheka tu njiani, hehe, jamani, yani he, moyo unauma, roho inauma. Akafika, kuna mahali inaniumiza. Akafika sehemu, mtoto wake anamuuliza, baba, kuni tunazo na kisu tunayo na moto tunao, mwanakondoo yuko wapi? Wakati nasoma hapo nikaanza kulia, baba, kuni tunazo. Haleluya. Tena sio hivyo tu, Waliondoka na vijakazi na punda. Walipofika njiani, Ibrahimu akasema mahali ambako tunaenda kumtolea Mungu sadaka ni pale. Sasa nyinyi punda na vijakazi bakini hapa. Haleluya. Sasa ikabidi wakabaki wangapi? Wawili. Mtoto anakaribia karibu na ule mlima, anamwambia baba, kuni tunazo, tumebeba hizi hapa, tena nimebeba mwenyewe. Kisu unacho baba, haya, na moto naona unao. Kondoo sasa yuko wapi? Maneno yanaumiza haya. Wewe unaona rahisi. Kondoo yuko wapi? Wangapi wana watoto hapa? Wangapi wana watoto? Grace, unyanyue mkono. Tukutolewe mfano Grace, unavyompenda mwanao. Sasa mtoto wako anakuuliza, mama, kuni tunazo, kisu tunacho, moto tunao, kondoo yuko wapi? Wewe unasemaje hapo? Mnasomaga tu, mkisoma mnarahisisha. Jasho lilikuwa linamtoka mpaka kwenda kushika kisu. Mtoto kajenga madhabahu, kumaliza madhabahu, alafu anakalaza katoto, katoto nako kako kimya. Sasa nipeleke kisu nikakate shingo ya mwanangu. Ibrahimu, Ibrahimu, geuka nyuma. Alipogeuka nyuma, kamwangalia kondoo kafungwa kwenye kichaka. Sio rahisi. Ndipo akaandika, akajenga madhabahu, akapaita Jehova Jire, Mungu atupae. Mungu akakupe katika jina la Yesu. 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 Umenielewa vizuri? Kwa hiyo unaweza ukatumia silaha ya maombi kama hizi nilivyokuelekeza. Ziko nyingi zaidi ya 100. Zaidi ya 100. Kuna Eligibo, sijui kuna Adonai, kuna Rafa, ziko nyingi. Haleluya. Lakini ni wenzetu waliokutana na Mungu na Mungu akafanya mambo makubwa. Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Shalom, shalom. Mungu wangu awabariki. Mungu awabariki sana. Amen.